Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Friji Bovu, Simba amekung'uta mtu goli 2. Hii ina maana gani kwa pre-season ambayo Simba wanaifanya?
Kwanza mic yangu ninayo.
Unayo?
Ndugu mwandishi, mic yangu ninayo.
Nikajua nikupe. Mic, una mic nyingi sana. Twende kazi.
Kwanza nimeona mechi yao na mchezo wa kirafiki mzuri.
Ndio.
Nilimsikiliza Fadlu Davids akasema kilichowafanya wao pia waende Misri Ismailia ni kwa sababu wanapata nafasi ya kupata timu za ligi, kucheza na timu za ligi kuu ya pale nchini Misri.
Ndio.
Sasa kuna timu nyingi zimeenda kufanya pre-season pale kurokea kule Saudi Arabia na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapata timu ambazo zinawapa testi nzuri kuelekea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na michuano mingine.
Ndio.
Sasa watu wengi hawafahamu kile ambacho kimetokea jana. Simba jana amecheza na timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Misri. Watu wanasema oh, ligi ya mkoa, oh, ligi daraja la pili, oh,
Kama ilivyokuwa mwaka jana wasema timu yenyewe ameokota okota huko na ndani.
timu ya okota okota na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na of course kwa msimu jana hatukatai, walikuwa wanacheza na timu daraja la pili na daraja la kwanza na mambo kama hayo. Lakini awamu hii wameanza na gia ya juu mpaka unashangaa. Wameanza na gia ya juu. Mchezo wa kwanza wa kirafiki ndani ya pre-season wanacheza na timu ya ligi kuu inaitwa Kahraba, ambayo hiyo Kahraba iko pale mjini Ismailia, inapatikana Ismailia.
Ndio.
Simba wamepata kwa urahisi kwa sababu wao pia ni jirani tu na pale ambako Simba wapo. Kwa hiyo wamefanya mazungumzo na wakafanya mechi yao hiyo ya kirafiki, mechi ya kirafiki ya ushindani kabisa. Sio tu mechi ya kirafiki ya kutokugusana usiniguse.
Limradi.
Ni mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa na ushindani kabisa, sababu Kahraba inashiriki pia ligi kuu na tayari wameshacheza mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu, walipoteza kwa goli 1.
Ya nchini Misri.
Kwa hiyo ni timu ambayo imewapa Simba testi nzuri sana, na nilichofurahi ni kuona namna ambavyo pattern zile unaziona kwenye kikosi cha Simba.
Za timu.
Unajua ndani ya muda mfupi Simba sasa hivi wana almost karibu ni wiki ya pili wakiwa pale Misri, si ndio?
Toka ameanza. Yeah.
Lakini ukijaribu kuangalia namna ambavyo wanacheza, ile chemistry ambayo imeanza kutafutwa ndani ya muda mfupi, unaweza ukaelewa kwamba kitu gani ambacho kinafanyika. Nimeona Alassane Maodo Kante namna ambavyo alikuwa ana disconnect na namna ambavyo alikuwa ana connect zile pasi zake zinafika sana, na nimeona namna ambavyo jamaa anaitwa nani, Rushine De Reuck anapiga zile long passes zinafika na nini.
Lishe.
Uzuri Simba ameweka mechi highlight, wameweka kwenye app yao. Mimi nimelipia app ya Simba.
Kwa hiyo unaangalia tu.
Hiyo mechi haijaonyeshwa live, lakini wameweka video pale, wameweka clips zile kwenye app, wameweka highlight ya kutosha.
Ila unaangalia.
Nilikuwa najaribu kuangalia namna ambavyo chemistry iliyotengenezwa kuanzia eneo la madefender, lakini pia na eneo la kwenda mbele kwa maana ya viungo, namna ambavyo wanacheza mpira mkubwa.
Kwenda mbele.
Kwa hiyo wachezaji wachache ambao nimewanotice kwamba ni watu hatari.
Na hapo kwenye wachezaji wachache ambao umewanotice ni hatari. Tuanze, tumeona kila mmoja amepitia na kuangalia, hata kwenye Instagram sasa hivi ya Simba wameweka highlights za magoli.
Wameweka ya.
Bwana, bao la kwanza likifungwa na Mohamed Bajaber. Watu wanasema bwana huyu bwana, bwana huyu katoka Kenya hapo Kenya, Kenya wanajua mpira kweli huyu.
Starboy.
Bwana, bonge moja la finishing. Kichwa akakutana nayo kafunika ndani. Haikuhitaji hata maelezo. Bwana, nyota huyu unamtazamaje? Anaweza akawa na balaa?
Sana, sio anaweza bwana. Bajaber unajua ni star boy.
Watu wengine ndio kwanza wana
Shida wa Bongo, ngoja nikwambie, wabongo mpira huwa hawaangalii.
Watu wanakaa wanasema oh, katoka huko.
Alafu wao wanasubiriaga matukio. Mfano mdogo juzi tumemwona Neo Maema akiwa pale jana tu wamecheza pale, si ndio? Juzi kwanza ile mechi waliocheza ile wakashindwa kuibuka kidedea na Algeria.
Ya kwanza hiyo na Algeria
Maema alizungumzwa kwamba oh, Maema mchezaji wa kawaida. Lakini hiyo jana watu wote wamenyamaza kimya.
wanaanza kumsifia tena.
Watu wote wamenyamaza kimya. Jana hakuna mtu anaandika makala. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaangalia vitu maina, wanaangalia wachezaji juu juu. Lakini ukimwangalia Mohamed Bajaber Starboy ni mchezaji ambaye akiwa kwenye timu ya polisi ya pale Kenya alikuwa anafunga sana magoli.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye kwa msimu wa kosi 10 plus goals, lakini yeye ni winga ambaye anatoka pembeni zaidi. Na ukiangalia mikimbio yake hata akiwa polisi, hata akiwa Harambee Stars, ni mchezaji ambaye anapenda sana kutoka wide alafu anakati ni kuja ndani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kushoot nje ya 18, ana uwezo wa kuchenga na kuingia ndani ya box.
Ingia ndani.
Lakini pia ni mchezaji mzuri ambaye ananyumbulika, flexible winger. Ni winga ambaye sio yule winga ambaye ukimtangulizia anakupa pasi. Ni yule winga ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira walau dakika 2 dakika 3 akasumbua watu. So ni wala sema ball juggler, kwa maana ball dancer wale, ana ball balance, ball control, ball technique, vitu vyote anavyo.
Ndio bwana.
So goli alilolifunga jana inawadhihirishia watu kwamba sio tu kufunga kwenye mechi za kirafiki, atafunga sana kwenye ligi na atawanyonya sana watu ubongo.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana.
Sema kuna
Na hapo sasa mbona hapa kuna watu wakaanza kusema hivi kweli Mutale atapata nafasi kwa moto huu?
Mutale kwa kweli, Mutale nafasi yake watu wamejaa wengi sana.
Imekuwa ngumu kwa Mohamed Bajaber.
Lakini Mutale kama atabaki ndani ya Simba, uwezo wa kucheza anaweza, lakini dakika chache sana. Bajaber sidhani kama Mutale hawezi kumweka Mutale hawezi kumweka Bajaber benchi
Bajaber. Kwa kila ukiangalia unaona Bajaber namba yake Simba ipo pale pale.
pale pale, na naona atashindania nafasi na kina Kibu.
Hakuna mtu wa kumzuia.
Mpanzu namba yake ile pale tayari. Hakuna mtu ambaye ataenda kuchukua nafasi ya Mpanzu.
Anaweza kuchukua nafasi yake. Bwana,
Lakini kwa upande wa Bajaber, Bajaber akikaza, Kibu Denis kazi anayo ya kuprove ili kuhakikisha anafanya vizuri.
anafanya vizuri. Sasa hilo ni goli la kwanza. Bana, goli la pili, mwamba kabisa. Wao wanamuita the animal.
Animal
Hivi animal mnyama?
anaitwa Jonathan Sowah mnyama.
Kaka ushamalizia kabisa. The animal mimi nimesema. Wewe ushamalizia kabisa.
The animal.
Mnyama huyo Jonathan Sowah akifunga bonge moja la bao kwenye mechi hiyo ya kirafiki.
Ndio.
Lakini watu wameenda mbali na Sowah amemsifia zaidi Jean Charles Ahoua ambaye ndo alimpa assist kwenye mchezo huo. Setup ya hili goli Ahoua na Sowah, tutegemee idadi kubwa ya magoli msimu ujao bila shaka.
Sana. Na Ahoua ameanza kushtuka sasa hivi. Nafikiri ameambiwa sana kwenye uwanja wa mazoezi kwamba bana, vyuma vinavyokuja kama utaendelea na wewe utaka sana mpira, yani utataka ufunge wewe, kila kitu utataka ufanya wewe, I say unaenda kukaa benchi.
Wamemshtua.
Sababu yule Neo Maema mapande anayoyapiga sio mchezo. Alafu Neo Maema ni typical number 10. Sasa kama Jean Charles Ahoua ataendelea na ule binafsi wake wa kusema mimi nataka nijitengeneze mwenyewe, itamcost. Kwa siku ya jana nilichokiona, alipopata tu ile pasi yake, touch yake ya kwanza, akamwangalia Sowah yuko wapi, akampenyezea Sowah.
Ndio. Ndio. Touch yake ya kwanza.
Lakini mimi hapo simsifia Ahoua, namsifia Sowah. Kwa sababu ile pasi aliyopewa Jonathan Sowah ametoka umbali mrefu, sio kwamba eti amewekewa pasi kwenye box akafunga, ameondoka na watu vu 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 vu, anaingia kwenye box anafunga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo inaashiria nini? Kwamba ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kujitafutia, ni mshambuliaji ambaye ana confidence, lakini pia ana determination, alafu ana nishati, ana energy.
Ndio.
Akiweka mali kwenye mguu wake huwezi kumtoa. Maana halisi ya the animal, animal sio animal tu. Ukishaitwa animal ujue ni tembo, simba, vitu majitu majitu la kutisha tisha.
Simba. Yaani mnyama fulani la kutisha.
Kwa hiyo Sowah amepigwa pasi, ametoka umbali mrefu almost karibia mita, karibia kuitafuta karibia mita 20 kuitafuta goli upande wa wingi ya kulia, anaenda anaingia kwenye boksi, anapiga mpira far post, mpira unajaa kambani.
Ndio.
Kwa hiyo namsifia zaidi yeye Jonathan Sowah, na sio mara ya kwanza kumshuhudia kwenye huo ubora.
Unajaa kambani.
Sowah hata akiwa Singida Black Stars alikuwa na uwezo wa kutoka katikati akapita viungo, akapita mabeki na akaenda akafunga.
Ndio.
So kwangu sijawa surprise sana, ila kwa upande wa Simba Jonathan Sowah ameenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Ndio.
Yaani kwa kile ambacho anamuonyesha Fadlu Davids, Fadlu ndio type ya striker ambaye alikuwa anamtaka. Unafahamu Fadlu alikuwa mshambuliaji zamani. Kwa hiyo anajua mshambuliaji unampima kwa vitu vitatu. Cha kwanza receiving yake, namna ambavyo anapokea.
Receiving yake namna wanapokea mpira.
Akishapokea turn, namna ambavyo anageuka, Na mikimbio yake inakuwa inashawishi.
Ndio.
Kuna wengine wanaweza wakawa wanakimbia tu kama wale Kasongo. Mtu anakimbia kama Kasongo.
Ndio.
Anakimbia ile mradi, lakini Sowah anakimbia kwa mkakati, anakimbia huko anaugadi mali au anagadi mpira. Kwa maana sio rahisi kuchukua mpira kwenye miguu yake, kwa maana miguu yake ina nguvu, lakini pia yeye mwenyewe ana power. Anafunga goli zuri na anaendelea kuonyesha kwamba yeye ndio atakuwa top striker pale, atasimama kama namba 9. So kwangu Simba wameanza pre-season mapema na good news ni kwamba wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ambayo iko ligi kuu ya nchini Misri.
Kwa upande wa Simba ya ligi kuu nchini Misri ya
Inawaongezea kitu kikubwa sana. Kwanza kinachoongezeka ni momentum kwenye wachezaji wanakuwa na momentum. Lakini pia wachezaji wanapata ile endurance, kwa maana uvumilivu wa dakika 90 kwamba sasa tumeanza kuanza kuiva. Lakini kingine ni ile fitness level, level ya fitness ya utayari sasa na utimamu wa mwili pia unaanza kuingia, kwa maana wanaanza kuwa na ile physique na kila kitu.
Ya utayari.
Kwangu naamini Fadlu Davids msimu ujao, kwa maana kesho kutwa hapa tarehe 16 mwezi wa 9, hatataka ligi hii iwe ya kisingizio. Ndio maana ameamua kuanza mapema na 80% ana kikosi chake. Ukiangalia wachache sana ndo wako kwenye timu za taifa.
Bana Fadlu jana alisema baada ya mechi kumalizika kwamba kile ambacho kimeonekana ndo kwanza, yani wako chini kabisa. Yani kama ndo baskeli umepanda, hujaanza na kuchanganya zile pedali zile. Ndo kwanza watu umepanda pa, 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 na spidi haijaanza. Si ndio eh? Fadlu anasema bado sana. Alafu watu wanaona Sowah anaweka, Mohamed Bajaber anaweka, timu ina kasi inakimbia. Nini maana yake? Fadlu anasuka bomu la aina gani?
Anatengeneza bomu la masafa marefu kwa sababu anachotaka kukifanya Fadlu Davids ni kuwaambia watu msimu jana alikosa ubingwa kwa ajili ya makosa baadhi ya wachezaji wake ambao walishindwa kwenda kumaliza game. Wewe unatoka sare na Coastal Union ya 2-2 ukiwa unaongoza goli 2 alafu unashindwa kuweka goli la tatu.
Ndio.
Unaondoka na point 3, sio? Unasawazishiwa na Fountain Gate tena unajifunga wewe bado unashindwa kufunga. Una mshambuliaji kama Mukwala, una Ateba lakini wanagongana pale mbele, wanashindwa kubadilisha ubao. Sasa anapata wachezaji ambao one chance one goal, one mistake wao wanaitumia kama faida. Mtu kama Sowah unaona kazi anayoifanya. Kwa hiyo Fadlu Davids anachotaka kuambia kwamba ndo kwanza, na of course ndo kwanza kwa sababu ndo mechi ya kwanza ya kirafiki, wiki yao ni ya pili of course hii hapa nafikiri, na wakiwa wanaendelea kujenga timu yao bado wachezaji wengi ni wapya. Ukiangalia kuanzia eneo la ulinzi Rushine De Reuck, lakini pia mtu kama Anthony Mligo, unaona bwana fullback ya kulia ndo bado Kapombe anabaki pale pale na Duchu ndo anabaki yuko kule.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mtu mwingine ambaye anamtafutia maisha sasa hivi,
Ndio.
mtu mwingine ambaye sasa hivi anamtafutia maisha pale kati, tunaona tayari ashakamilisha usajili wa Ernest Malonga ambaye Malonga bado Ernest Malonga bado hajatambulishwa, lakini ni mali ya Simba mpaka muda huu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao wanao wengi ni wapya. Pale juu ukiangalia Alassane Maodo Kante ambaye hiyo jana Semfuko Charles alikuwepo ndani ya dimba. Semfuko Charles alikuwa kizima pia kama namba 6.
Kubalika sana huyo, anasema mtu anajua sana mpira huyo.
Mtu hatari, kocha anamkubali sana. Lakini pia nimesikia hata baadhi ya wachezaji wanamsifia mtu kama Rushine De Reuck anamsifia sana Daudi Semfuko Charles.
Rusha.
Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye anajielewa alafu anajitambua kwenye umri mdogo na uwezo mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wengi ni wapya. Sasa unakuwa na kocha kwenye pre-season, unapata nafasi ya kuanza mapema. Kocha anaanza kwanza kuwatengeneza wachezaji kimbinu. Mara baada ya hapo kwanza anaimarisha kwenye fitness. Eneo la fitness pale makocha wa viungo wanafanya kazi yao vizuri. Mara baada ya hapo kocha anaanza kuinput sasa, anaanza kuinject sasa mifumo yake. Bana, pattern zetu zinakaa hivi. Wewe utakaa na huyu, nataka nikuangalie unachezaje. Wewe utakaa na huyu, nataka niangalie utachezaje. Wewe utakaa na huyu, nataka uangalie, alafu nataka niangalie kupima sasa kasi yako ni ya namna gani.
Ndio.
Sababu mfumo wetu unataka mpira wa kasi. Timu yetu haitakiwi kwenda lege lege.
Ndio.
Tunapocheza tukiwa na mpira tunatakiwa tukabe vipi? Tunapocheza tukiwa tuna mpira tunatakiwa tushambulie vipi na vitu kama hivyo.
Tushambulie vipi?
Kwa hiyo anajaribu kutengeneza na ndio mwanzo anakuambia.
Ndio.
Na Fadlu always hadanganyi. Fadlu anajua progressing time kwamba tunaanzia wapi, tunaenda wapi na tunamalizia wapi.
Tunaelekea wapi?
Hata ligi alikwambia ana 45% lakini anakuwa anapiga watu pale.
Anaendelea kufunga watu. Sasa bana,
Hii Simba hii itapiga watu kaka msimu ujao.
ndio. Sasa kuna swali la msingi hapa. Jana umemuona Alassane Kante. Bwana semaji alikuwa anasema anaitwa Moses Caicedo.
Caicedo, Moses Caicedo.
Wewe wa Chelsea yule bwana amehamia pale Msimbazi. Bila shaka Kagoma anatakiwa kufanya kazi ya ziada kwenye eneo la kiungo.
Kante anacheza juu namba 8.
Inawezekana wakaswitch akawa anacheza hadi namba 6.
Kagoma ni ngumu kumtoa kaka. Yule Mua ameshachanganyikiwa. Mua muache kabisa.
Kwa hiyo Kagoma awe na amani, endelee kula mtoli tu.
Sijaona kumtoa Kagoma pale Simba. Sijaona. Unajua Kagoma ni yule mchezaji ambaye Kwanza aongei na mtu, alafu yeye miguu yake ndio inaongea. Fanya sana kazi kubwa, kazi chafu na kazi nzuri uwanjani. Kwa hiyo Kagoma tayari ameshajimilikisha nafasi yake. Labda aletewe tu mtu ambaye anaenda kumchallenge katika ile eneo, lakini Kagoma naona tayari, ila Alassane Kante nilichopenda kwake ni zile pasi ndefu, long pass.
katika ile eneo, masafa marefu,
Hata fujo aliyoifanya kwa Janja leo Ahoua paka anasogea na kuanza kupata mpira na kumpigia nani Sowah. Shughuli zote alikuwa anachafua, lakini pia hata angalia namna ambavyo walikuwa huru kutembea kina Sowah, kina Bajaber, yeye pale katikati alikuwa amepazima vizuri. Alassane Maodo Kante, advantage ya kwanza alionayo, kwanza he's too young, bado ni kijana, ana nishati, ana energy, ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuhold, ana uwezo wa kucheza box to box, hizo zote anazizima. Ana uwezo wa kucheza box to box midfielder, ana uwezo wa kucheza holding, ana uwezo wa kucheza namba 6 kwa maana defensive midfielder, hizo zote anaweza akazima. Kwa hiyo ana nishati, alafu height pia inambeba, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na kufunga.
Anaweza kazima vizuri sana. Ndio.
Yeye mwenyewe anaweza akafunga kwa kichwa na anaweza pia akapiga free kick. So Simba awamu hii hawatakuwa na kisingizio kwamba kwa nini wamekosa mataji hata mawili au hata taji moja la ligi kuu.
Sawa, hapo tumegusia katika upande wa eneo la kiungo. Tumalize na eneo la ushambuliaji hapo kwa Sowah ambaye tumemzungumzia amefanya vizuri sana.
Ndio.
Ni alamu gani ambayo anaipata Ateba pamoja na Mukwala wakati huo The Animal akianza kufanya balaa lake kwenye pre-season?
Yaani Ateba akatafute kazi ya kufanya.
Unasema?
Siwezi nikatumia nguvu yangu.
Hebu rudia vizuri bwana. Unasema?
Siwezi nikakaa hapa nikaanza kuongopea watu kwamba kati ya Sowah na Ateba eti nani unaanza naye.
Ndio. Ndio.
It's obvious. Ateba alipewa nafasi akaaminiwa.
Ndio.
Mshambuliaji mzuri ni ule ambaye ni nginja nginja. Mshambuliaji hata ashtui. Sasa Ateba anakaribia kwenye goli, Ateba anashtua.
Kwani Ateba yeye ashtui?
Bro, mpira tuliangalia wote lakini.
Ndio, nakuuliza lakini. Sasa inawezekana wewe ukimwangalia unamuona anashtua.
Mbona unataka kunitafuta hasira? Yaani Ateba anashtua kwa mwili au anashtua kwa nini? Miguu, yaani wewe unakuwa na mwili mkubwa alafu miguu haina nguvu.
Nguvu receiving zake.
Ateba ana mwili mkubwa ila miguu yake huko haina nguvu.
Ndio.
Yaani ile mwili unaonekana mwili mkubwa unashindwa kubebwa na miguu. Sababu Ateba akifika kwenye box anajishauri bwana amepasua huko juu, pasua maturubai.
Ndio.
Yaani mimi nasemaje, mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anapofika kwenye eneo la mwisho hafikiri mara mbili, anafikiria ni uweke wapi afu niende wapi kati.
Ndio.
Sio? Sasa Sowah mechi 14 goli 13. Ateba akacheza mechi nyingi, lakini umeona alipewa imani, ameshindwa. Mechi moja, mechi mbili, mechi moja, mechi mbili hadi mechi tatu hadi mechi nne mfululizo afungi.
Anafunga penalti nyingi.
Lenyewe chuma linakufungia leo, kesho, kesho kutwa. And they don't care na hasemi chochote.
Kwa hiyo huioni nafasi.
So kwangu mimi nafasi ya Ateba hamna. Lakini of course Ateba pia Simba ana mpango wa kumuuza, kwa hiyo simuona akiendelea kusalia pale. Naona pale Simba Mukwala atapewa nafasi.
Mkwala.
Mukwala nginja nginja. Usipomtumia kama forward utamtumia pembeni. Ni sababu nzuri tu.
Ndio.
Anaweza akatumika pale. Ni
Bale na yule mwingine Valentino Mashaka Mashaka.
yule si mzawa. Mzawa lazima umpe nafasi ya kucheza.
Msimu uliopita hakupata nafasi kubwa ya kucheza. Na moto wa Sowah huu kweli.
Bado mdogo, ana nafasi ya kuendelea kuonyesha.
Ndio. Kwa hiyo tujipe muda. Tumeiona Simba imecheza mechi ya kwanza japo hatujapata kuona matukio mengi ya kusema kwamba Simba ya madhaifu eneo fulani. Semaji alisema watasajili wachezaji wawili kupitia mashindano ya CHAN.
Yes.
Ukimtoa Neo Maema ambaye tayari wameshamsajili bado kumtambulisha tu. Turudi hapo, ukiangalia touch zile za jana na wachezaji ambao wako timu ya taifa ya Tanzania, Simba ukiangalia unaona wapi na wapi wanatakiwa kusajili wachezaji hao wawili ambao walisema semaji.
Simba kwa sasa lazima apate fullback ya kushoto wa kigeni ambaye tayari na maana ndio watu wamuona Malonge kwa kule.
Na maana yake Anthony Mlingo hatoshi. Sasa hao tunawatoa kwenye CHAN.
Kwenye chani kuna kiungo moja wa Guinea, tayari ameshasafiri huko Ismailia.
Wawili.
Nimeambiwa nisimtaje. Lakini huyu acheze chani, alikuwa anacheza Sfaxien ya Tunisia.
Nikajua anacheza CHAN.
No, huyu jamaa ana uwezo wa kucheza pia kiungo namba 6, anaweza kucheza kama center, anaweza kucheza kama fullback left pia, anaweza kucheza pia kama fullback right. Yaani jamaa anaweza kucheza namba nyingi sana uwanjani. Kwa hiyo lenyewe liko tayari lishasafiri. Naye pia ametokea Sfaxien ya Tunisia. Kwa hiyo nimeambiwa kwa sasa hivi nitulie kidogo, nisiharibu exclusivity ya watu.
Okay. Sawa, Fadlu akifika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa msimu ujao kwa aina ya wachezaji alionao. Hii mashabiki wa Simba wanaweza akamjaji ama wanaweza simjaji kwa aina ya kikosi alichonacho, lakini pia ingizo la wachezaji wengi ambao tumewaona Sowah, nani, Maema na watu wengine.
Kwa Fadlu Davids huwezi kumpa Of course wakikaa kwenye makaratasi yao ndani wanaweza wakasema tunataka nusu finali na nini. Lakini Fadlu Davids akifika robo finali ni mafanikio kwake kwa sababu kwenye
Robo finali mafanikio.
Of course michuano ya ligi ya mabingwa Fadlu Davids kama akisimama kama kocha mkuu hajawahi kusimama kama kocha mkuu kuiongoza timu ikafika hatua ya robo finali.
Ndio.
Kwa akifika kwake yeye ni achievement, ila kwa Simba sio achievement. So kama usajili waliofanya ni mkubwa sana, kama watapush wakifika hatua nusu finali inaweza ikawa story nzuri sana kwake.
Kwa upande wake.
Yeah.
Haya, ichukue Simba, ichukue Simba na Yanga.
Tumalize.
Hawa ndio washindani wakubwa, huwezi kuacha kuwafananisha. Kwa kile unachokiona Simba na kile kinachopikwa pale Misri, na Young Africans wao wanasema timu yao wanaipika hapa Tanzania. Ipi faida kubwa, kufanya pre-season nje ya nchi ama ndani ya Tanzania? Simba na Yanga ukiwalinganisha.
Kila moja na faida yake. Tumeona Yanga amepata faida kufanyia pre-season ndani na imembeba. Lakini Simba ameenda nje bado hajachukua ubingwa. Nafikiri sasa hivi ni mambo mengine yamebadilika. Tofauti ya Simba kwa pre-season kipindi kile na sasa, inawezekana kocha huyu kuna kitu anacho, kwa sababu kama alivyoenda kufanya msimu uliopita wakitoa Simba kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili, lakini pia wakafika fainali ya kombe la shirikisho. Ina maana kocha ana kitu kikubwa sana. So tusubirie kuona awamu hii. Tunaweza tukawajaji Simba sasa mara baada ya msimu kuisha, pre-season ambazo wanaweza kufanya nje zina faida gani? Kama msimu huu tena wakishindwa kuperform, wakacheza chini ya kiwango na kushindwa kuchukua mataji. Yanga wao wamejiwekea tu kambi Avic Town, KMC, KMC, Avic Town nyumbani. Yaani wameshazoea mazingira. Kwa hiyo kwa Yanga wala sio issue kubwa sana.
Okay.
Yanga hata wangefanya pre-season chini ya bahari wangeshinda tu, kwa sababu tayari timu wametengeneza na kinachoongezeka sasa hivi ni wachezaji tu wachache ambao wanaenda kuingia ingia taratibu.
Wachache wachache. Bana sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.